Rais wa Urusi Vladimir Putin ameungana na waumini wengine wa kanisa la Orthodox katika ibada ya Pasaka iliyoongozwa na mkuu wa kanisa hilo nchini humo, Patriarch Kirill. Ibada hiyo ya Pasaka imefanyika leo Jumapili ya Mei 5, 2024 jijini Moscow. Putin akiwa amevalia suti nyeusi, shati jeupe na tai nyekundu, alionekana akiingia kwenye kanisa kuu la Yesu Mwokozi akiwa na meya wa jiji la Moscow Sergei Sobyanin, wakiwa wameshika mishumaa yenye rangi nyekundu. Kiongozi huyo ameonekana akiimba nyimbo za kusifu katika ibada hiyo, na kiongozi wa kanisa hilo la Orthodox aliposema Yesu amefufuka, Putin na waumini wengine walitikia kwa sauti kwa kusema hakika amefufuka. Makanisa ya Orthodox nchini Urusi yamesherehekea sikukuu ya Pasaka Jumapili ya Mei 5, 2024 kutokana na kufuata kalenda ya Julian ambayo mara nyingi hutofautiana na kalenda ya Gregorian ambayo hutumiwa na nchi za Ulaya, Amerika Kaskazini na Kusini pamoja na mataifa ya Afrika ikiwemo Tanzania. Kwa msingi huo, sikukuu ya Pasaka kwa makanisa ya Orthodox huchelewa ikilinganishwa na makanisa mengine yenye asili ya Kimagharibi. Sikukuu ya Pasaka huadhimishwa kama kumbukizi ya kuteswa, kutundikwa msalabani na kufa kwa Mwokozi Yesu Kristu, ambaye siku ya tatu alifufuka kutoka wafu, ikiwa na maana ameishinda mauti na kukamilisha kazi ya kumkomboa mwanadamu pamoja na kumpatanisha na muumba wake kwa damu yake iliyo na thamani kuliko zote. Imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.